Kwa nini tunapoenda kwenye mambo ya Yanga haya mambo nyinyi ndio mnayakuta? Inawezekana sisi watu wa Yanga kwenye yale mambo ya kidunduka hatuendagi, hatuoni, ila nyewe waandishi si mnatembea pande zote mbili na pande zingine mnakutana na haya mambo.
Wanakula biliani wamesema wao.
Hilo biliani huwa linaandaliwa kwa ajili ya nini? Wanafurahia, wanakumbuka nini? Labda inawezekana wakila biliani wanakumbuka walipigwa au walifanywaje. Sisi tukila supu tunakumbuka tano.
Wanamaanisha Simba pila biliani.
Eh? Eh? Pila, wanacheza pila biliani.
Kwani hujui?
Wameanza lini?
Nani muasisi wa pila biliani?
Wameanza lini? Wameanza lini?
Godi, huu mtindo wa kunywa supu watani wanawaongelea sana, wanasema mnakunywa hadi vibuyu. Hii supu ya leo hapa unawapa majibu gani na hilo neno lao nalo?
Kwanza ng'ombe nimewaona 9.
Wamechinjwa
9. Na kama waelewi hiyo ni kodi ya kiutu uzima.
Ng'ombe?
Ng'ombe 9 wamechinjwa. Hiyo ni kodi ya kiutu uzima. Tukutane Septemba 19.
Usini eh?
Wallahi na hapa.
Ng'ombe 9 tukutane
Septemba 19.
Hiyo ni dabi.
Hiyo ni kodi nzito. Yaani kama kuna mtu mzima Kama kuna mtu mzima wa madunduka anaweza akafungua hiyo kodi akae ajue hii supu iliyochinjwa Mbeya leo ni hukumu ya tarehe 19.
wenyewe.
Wewe.
Ng'ombe waliochinjwa hapa ni 9.
Hizo 9 zitaingia kwa Simba.
Na tarehe 19.
Mbona anafungua kodi za watu? Usifungue wewe, watafungua wenyewe.
Kama wanawazee, kama wanawazee lakini.
Ng'ombe amechinjwa na mzee Kastela Wa hapa Mbeya.
wa hapa Mbeya.
Ng'ombe waliochinjwa ni 9. Wale wa mwanzo tulichinja 5. Wamechinjwa 9.
Kuelekea
Septemba 19.
Godi, kuna Mwarabu amefukuzwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Nyie hamuogopi pengine anaweza kawa kama maandalizi ya kujiweka sawa hiyo Septemba 19?
Mimi niseme wamefunga Waarabu wa mchongo. Wale Waarabu Kariakoo hapo kabisa, wale wanauza ubuyu, dawa ya mbu, sisa, dawa panya, wa kawaida kabisa. Waarabu halisi wapo hata kwenye Champions League ya CAF, sio huku kwenye shirikisho. Join CAF Champions League muone Waarabu. Kuna mabalaa mazito, unacheza na Mwarabu yani mpira unaonekana. Cheza na Mwarabu yani Mwarabu akamkumbe kama Tripoli, kakutana na rais wake Muammar Gaddafi alishauawa huko zamani kabisa. Unataka kutamba umemfunga Mwarabu wa Muammar Gaddafi?
Alhabibi wenzio Alhabibi.
Shekhe, waje huko wakutane na Waarabu halisi kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League, mashindano ambayo anashiriki mwanamume mmoja tu, Yanga Afrika. Na mpaka leo tunavyozungumza, tangu msimu umeanza mpaka sasa tushacheza mechi 12. Leo tunacheza mchezo wa 13. Hatujafungwa hata mchezo huo
huo mmoja. Godi, mlikuwa mnasema kwamba hatua ya makundi mnajiona peke yenu, haijalishi wapi ama wapi, lakini na wao wamefuzu na wamekazia zaidi kwamba nyinyi mlishindwa kulileta kombe.
Wana bei gani?
Wao watalileta kombe.
Wana bei gani?
Bei gani ya vipi?
Ya mama Kizimkazi.
Wana kama milioni 15 hivi.
Alafu sisi Sisi
eh? Godi, nyinyi wanasema si mmepata mchekea eti
milioni 85 kutoka kwa mama Samia Kizimkazi. Kwa kama wamepata hizo 15 wafanye alhamdulillah yao tu, lakini sisi bado tutawanyosha.